Yesu, nina amani, nina furaha, nina furaha kweli tangu nimpokee Bwana Yesu, nina furaha, nina uzima, nina uzima kweli tangu nimpokee Bwana Yesu, nina uzima. Makofi kwa Bwana Yesu. Yes. Basi tunashukuru, hakika iko furaha, iko amani, uzima unapompokea Bwana wetu Yesu Kristo. Nayo heshima kubwa kumleta kwenu Mr. Ndege. Yeye ni mmoja miongoni mwetu. Siku ile ya Ijumaa alimpa Yesu maisha, tulimwombea, alijikabidhi kwa Bwana Yesu, na ndio maana leo namuona mahali hapa. Nitaka tu aseme mawili matatu Mr. Ndege. Unajua wanasema aliye na mwana ana nini? Ana ushuhuda, si ndio? Ana ushuhuda. Kwa hiyo karibu Mr. Ndege, sema tu mawili matatu and then tuendelee na mahubiri. Microphone. Yes. Karibu. Karibu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Rashid Ndege, almaarufu kwa jina la Ndege. Kata nzima Msigani, ukiuliza Ndege wananitambua. Lakini nisingeweza kuongea vitu vingi sana, ila kiufupi tu kuna vitu ambavyo vilivyokuwa vinanisibu na vinavyonisibu. Nimepata ushauri kutoka sehemu mbalimbali nije kuonana na mtumishi wa Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya Ijumaa nimekuja hapa, amenipa baraka zake. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri na anaahidi ni kweli kama kuna mazingira ya aina yoyote hadi hivi sasa najitahidi sana kuepukana nayo na naendelea vizuri tangu nimetoka kwa mtumishi. Haleluya.
Amen. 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 Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Asante sana Ndege, Mungu akubariki sana. Yes. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe unasema kwenye neno lako, kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Asante mfalme wa falme, leo katika ibada hii tuko na Mr. Ndege kama mtoto wako, kama mtu aliyezaliwa mara ya pili. Tunakuomba Roho Mtakatifu, endelea e Bwana mabwana kugusa nafsi yake na kubadilisha kabisa maisha yake ili asimame kama ushuhuda katika eneo hili e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tuko tayari kusikia kutoka kwako. Neema yako e Bwana ikatufundishe. In Jesus name I pray. Amen. Basi utakumbuka kwamba somo hili tunaendelea nalo, tulianza wiki iliyopita. Lina kichwa kinachosema uwezo wa kujitawala kama mtawala. Uwezo wa kujitawala kama mtawala. Na tulisoma kwenye mstari wetu wa kusimamia, tulisoma kwenye Mithali sura ya 25 na mstari wa 28. Biblia inasema namna hii, Mithali 25 mstari wa 28, anasema hivi: asiyetawala roho yake. Kwenye neno roho pale unaweza ukaweka nafsi. Biblia zingine zinasema nafsi, kwa sababu roho na nafsi ni maneno yanayotumika kwa kubadilishana. Asiyetawala roho yake au nafsi yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na kuta. Usio na kuta. Nikawa nimekwambia ya kwamba moja kati ya makusudi ya Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni kumfanya mwanadamu kuwa mtawala.
Akatawale vitu, akatawale hali, akatawale rasilimali fedha, rasilimali vitu, rasilimali watu, awe mtawala. Ndio maana kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, aende akatawale. Aende akatawale. Mungu hakuwa amekusudia wewe utawaliwe na umbea, wewe utawaliwe na uchonganishi, wewe utawaliwe na hasira, wewe utawaliwe na ulevi, wewe utawaliwe na mapenzi, wewe utawaliwe na chuki. Hayo hayakuwa makusudi ya Mungu, hayakuwa makusudi ya Mungu. Mungu alipokuumba alitaka wewe utawale mapenzi, uyatawale. Leo hii watu wanajiua kwa sababu ya mapenzi. Shida nini? Wametawaliwa na mapenzi. Hiyo sio Mungu alichokusudia. Leo hii watu wanawaua wenzao kwa sababu wametawaliwa na chuki. Leo hii watu wanasambaratisha ndoa zao kwa sababu nini? Wametawaliwa na ulevi. Na kilichotufanya tuondoke kwenye utawala ni nini? Ni dhambi. Nikakwambia kwamba watawala wote duniani walioshindwa kutawala, kwanza walianza kushindwa kujitawala, ndio wakapoteza utawala, wakapoteza utawala. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Sasa sitaki kurudi huko sana, sitaki kurudi huko sana. Ukitaka kufuatilia hili somo unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yetu. Ukiandika pale Peter Undole au ukiingia huko unapata mambo yote. Lakini tuliangalia tukasema hivi, Mungu anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, tukajiuliza mtu ni nani? Mtu ni nani? Tukasema mtu sio huyu anayeonekana nje. Tukasema mtu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Kwa hiyo mtu mwenyewe ni yule wa ndani, ni yule wa ndani. Sasa hutaweza kujitawala kama hujui huyu mtu wa ndani anavyo operate. Huyu mtu wa ndani hutaweza kujitawala. Na tukafika mahali tukasema hivi, tukaingia kwa wanasaikolojia ambao wanasema mtu wa ndani huku huku ana maeneo matatu muhimu. Eneo la kwanza tulisema nini? Id. Nyinyi ni wanafunzi wazuri sana. Tulisema ni id. Eneo la pili ni nini?
Ego. Asante sana. Ego. Eneo la tatu tukasema nini? Super ego. Yes, super ego. Maeneo ya matatu.
Sasa kwenye id tukasema kwamba hapa ni mahali ambapo panatunza kumbukumbu nzuri na mbaya. Panatunza misukumo mizuri na mibaya kwenye id, Inakusukuma namna hii. Kwa mfano, mtu anayetaka kwenda kufanya uzinzi, ile misukumo kwenye id inamsukuma, nenda kwa yule mwanamke, nenda kwa yule mwanaume. Akikosa nafasi, ile misukumo inarudi, inahifadhiwa kule ndani, inakuja tena inampushi namna hii. Ikikosa nafasi inarudi kule ndani. Tukasema id ni eneo ambalo vitu vinatendeka bila mtu kujijua. Bila mtu kujijua. Mtu mmoja akasema Kiingereza, you are awake but unaware. Okay? You are awake but unaware. Manake vitu vinavyoendelea ndani yako wewe huvijui, japo uko namna hii tunakuona namna hii. Lakini kuna misukumo mle ya chuki, kwamba mchukie mtu fulani, mchukie mtu fulani, nenda kamfanyie hivi. Ukiona hujapata nafasi, ile misukumo inarudi, lakini ipo kule ndani, ipo kule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo kazini, labda wewe ni bosi, aliye chini yako anafanya vizuri kuliko wewe, unaingia na wasiwasi kwamba huyu atachukua nafasi yangu. Kwa hiyo unataka kumtendea ndivyo sivyo, unataka kumuondoa, unataka kumuua, unataka kumfanyia mabaya. Ila misukumo inakuja, ukiona umekosa nafasi inarudi, inajificha namna hii, inatafuta nafasi. Kama tulivyomwangalia Kaini. Kaini alikuwa na msukumo Wa chuki dhidi ya ndugu yake. Ile chuki kamwambia nenda
Muue. Kwa hiyo akawa anatafuta nafasi ya kumuua, anakosa, inarudi namna hii. Anatafuta nafasi ya kumuua, anakosa, ile misukumo inarudi namna hii. Inarudi namna hii. Hiyo hali ikamfanya Kaini awe mnafiki. Akamwambia ndugu yake,
twende tukacheze uwandani, akijua kabisa kwamba hawaendi kucheza, anaenda kumuua. Hayo mambo yako kwenye nini?
Yako kwenye idi. Wewe hapo nikuulize, kwenye idi yako kuna misukumo gani? Kuna misukumo, kila mtu hapa angalia, kwenye idi yako kuna misukumo gani inayokuambia nini? Leo nuna leo. Unaambia lakini unanuna nini bwana? Unanuna nini? Hiyo unanuna, hii inakuja, we nuna bwana. We nuna bwana. Yaani inakuja,
inakwenda, inakuja. Umeona? Lakini unamnunia mamako, unamnunia mchungaji. Yaani kuna nguvu zinakwenda zina fight namna hii. Hiyo ni nini? Ni idi. Tukikuuliza bwana John, vipi, una amani? Sasa mimi nina amani tu mchungaji, mimi niko sawa tu, lakini hayuko sawa. Kwa sababu vinavyoendelea ndani yake vinamlazimisha afanye kitu, alafu anaona kwamba hiki kitu sio sawa, kinarudi namna hii, lakini wakati mwingine hiyo iko nini kwenye id. Sasa nataka nitoke hapo kwenye id nije kwenye nini? Kwenye ego. Na hapo kwenye id nimesema sio mambo mabaya tu, kuna mambo mengine ni mazuri. Umeona, unataka kumtolea Mungu sadaka, umeona Kuna vitu vingine nakwambia lakini hii yote unapeleka kanisani, unataka lakini hii, yani hivyo hivyo, mwisho unakuja unatoa. Ni misukumo mizuri. Yote hiyo iko kwenye nini? Kwenye idi, mibaya na mizuri. Ndio maana anasema hapa kwamba asiyeweza kutawala nafsi yake ni hatari. Ni kama mji ambao hauna ukuta, hauna boma, umekosa ulinzi, umekosa ulinzi. Sasa ego, nisikilize kwa makini. Ego yeye anafanya kazi kati ya ule ulimwengu wako usiojifahamu na ulimwengu wako unaojifahamu. Unconscious area na conscious area. Kumbuka kwamba hayo mauzauza hayo yanatendeka kule kwenye idi, wewe hata uelewi, yanatendeka tu kule, yanakuja, yanataka yajitokeze. Umeona, nataka yajitokeze. Ego yeye, ego anajua kwamba hiki ni kibaya, hakitakiwi kitekelezwe, na hiki ni kizuri, kinatakiwa kitekelezwe. Kwa hiyo mambo yanapotoka kwenye ego kule kwamba ebu nuna, ebu nuna, ebu mnunie huyu. Yanapotoka kwenye idi, mnunie huyu. Ego anakwambia kununa unanuna nini? Kununa hiyo ni mambo ya kishetani kabisa. Achana na hiyo biashara. Lakini msukumo ule unakwenda, unakwenda. Ego akizidiwa nguvu, unaona mtu amenuna sasa, limevuta mdomo. Wewe bwana fanya hivi. Unaona mdomo, fanya hivi. Limdomo mita 100. Wewe mwenzetu leo vipi kusema asemi? Vipi? Mimi niko sawa tu. Una shida gani? Niko sawa tu. Limdomo liwe. Nini? Ujue hapo tayari ego amezidiwa nguvu. Kwa hiyo ule msukumo ule umekuja umedhihirika namna hii. Amekaa kule chumbani kwake, msukumo unamwambia usukume, nenda kwa wanaume, nenda kwa wanawake, nenda kwa wanawake, nenda kwa wanaume, nenda kwa wanawake, nenda kwa msukumo unakuja. Anafika mahali anachomoka, kafunga mlango wake huyo taratibu. Ujue ego amefanya nini? Ego amezidiwa. Misukumo ile imemzidi ego. Ego anamwambia kwa sababu wewe unakwenda wapi? Hiyo sio kitu kizuri. Lakini yeye anapush. Akienda akifanya ule uzinifu au akishaua mtu, sasa ego anamwambia kwamba lakini umefanya kitu kibaya, na msema nimeua ndugu yangu, nimeua ndugu yangu. Yaani anasikia vibaya, nimefanya ujeuri kwa mama, lakini kwa nini nimemjibu hivi baba yangu? Anasikia vibaya, anasikia vibaya. Kwa sababu ego amemwambia mimi nimekueleza, umenishinda nguvu, umekwenda umetekeleza hiyo, lakini nilikwambia hicho ufanya sicho. Ndio pale unakuta mtu anakuja sasa anasema, mchungaji, nimefanya hivi lakini nasikia moyo wangu unauma. Na kwa nini? Kwa sababu ameruhusu, ameshindwa kujitawala, akaruhusu jambo baya.
Alafu likaenda kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ego inafahamu kuwa msukumo upi unakubalika ni uruhusu, au msukumo upi haukubaliki katika jamii ni si uruhusu. Kwa hiyo utazuia, utarepress, kitu kitarudi, kitajificha. Baadaye huo msukumo unakuja tena hivyo hivyo. Hiyo ni nini? Ego inavyofanya kazi na id. Tuko sawa sawa jamani? Tuko pamoja? Tunamwangalia mtu anavyofanya kazi. Li mtu ni hili jitu la ndani hili. Tukikuangalia hivi tunaona kama mwenzetu huko mzuri, lakini huko ndani mambo yanayoendelea huko, Mungu angetuonyesha namna hii tungekimbia. Tungekimbia. Lakini kama nilivyosema hapo kwamba ego anaweza sasa akaruhusu, kwa sababu umelazimisha, anaruhusu ufanye kitu kibaya, kitu kisichokubalika na Mungu au na jamii. Ndipo pale unasikia guilt, unasikia kujihukumu kwamba umefanya kitu ambacho hakikubaliki. Ego yeye anafanya kazi katikati ya maeneo mawili, conscious and unconscious, kutokujifahamu na eneo lako la kujifahamu. Misukumo inakuja, unataka kubaka mtu bila wewe kujijua, ni misukumo inakuja inakutoka huko ndani. Ego inakuletea kwenye eneo lako la ufahamu kwamba ukibaka jamii haitaki, utaenda jela. Lakini ukilazimisha ego unamshinda nguvu, unajikuta umebaka mtu. Baada ya hapo unaanza kujihukumu. Eneo la tatu ni super ego. Sema super ego. Kuna wengine hawasemi. Sema super ego. Yes. Tumesema la kwanza nini? Id. La pili ego. Yes. La tatu super ego. Sasa nisikilize kwa makini. Super ego ni mahali panapotoa mwongozo wa uadilifu. Mwongozo wa uadilifu, self image. Mambo mema, mambo ya kweli, mambo ya adili, haya yanakaa kwenye super ego. Na mtu huyu anayapata wapi haya mambo mema mazuri? Huyu super ego anatengenezwa tengenezwaje? Kuna maeneo kama matatu muhimu yanayomtengeneza super ego. Eneo la kwanza ni kwenye familia. Mtoto akifanya hivi unamwambia wewe acha, huo ni ubinafsi huo kabisa, acha hiyo tabia mbaya kabisa, unakuwa mchoyo mchoyo, acha ubinafsi. Anajua kumbe ubinafsi ni kitu kibaya. Umeona? Hiyo inaingia kwenye super ego yake kwamba nikiwa na kitu nahitaji nishirikiane na wenzangu, nimpe huyu kidogo, nimpe huyu kidogo, ndio maisha tunavyoishi, nisiwe mtu mbinafsi. Inaingia kwenye super ego. Sawa sawa, Kama hajasalimia watu wakubwa, anaambiwa wewe, kwa nini hujamsalimia? Mwamkie huyo. Anajua kumbe kutokusalimia ni vibaya. Umeona? Super ego inamtengeneza namna hii. Anaambiwa nenda kanisani, kwa nini unalala sasa hivi? Anajua kwamba kumbe kutokwenda kanisani ni vibaya, si ndio? Super ego nyumbani kule. Lakini unaweza ukakuta mtoto yuko na wazazi, lakini wazazi kila siku wanapigana, kila siku wanatukanana matusi. Super ego ya mtoto inakuwa wiki, kwa sababu mtoto anafikiri kwamba matusi na kupigana ndio mfumo wa maisha. Kwa hiyo super ego yake inakuwa wiki. Kwa sababu gani? Hajapata maadili yoyote kwa wazazi. Kuna mtoto mmoja tulikuwa tunamsema mimi na mke wangu, yule mtoto akatuambia hata baba yangu na mama yangu mwenyewe hawajawahi kuniambia namna hiyo. Tukamwambia ni baba yako na mama yako, sisi kama watumishi wa Mungu tutakwambia utaki toka nje ya kanisa, kwa sababu kanisani ni mahali pa kutengeneza super ego za watu. Hilo ni eneo lingine. Nilisema kwenye familia, mahali pa pili pa kutengeneza super ego ni kanisani, ni kanisani. Utaambiwa uzinzi ni dhambi, Mungu hataki. Ukitaka tu kwenda kwenye uzinzi, super ego inakukumbusha mchungaji alikwambia uzinzi Mungu hataki, unajikuta unarudi namna hii. Ukitaka kwenda kuiba unaambiwa lakini mchungaji alihubiri kule kanisani kwamba kuiba ni vibaya, unakaa vizuri. Ukitaka kumchukia mtu na kumsema vibaya, unakumbuka kwamba mchungaji Sema neno la Mungu kwamba kwa nini nimsengenye mtu? Kama nataka kumwambia nimfuate, nimwambie ukweli. Naposema mabaya yake kwa wengine napata faida gani? Super ego yako inakuwa imetengenezwa. Ndio maana leo hii hapa watu hamwezi kwenda kwa waganga. Kwa nini? Kwa sababu ukitaka kwenda tu kwa mganga, super ego inakwambia mchungaji alisema muamini Mungu aliye hai. Waganga wote ni feki, ni miungu ambayo haina nguvu kuliko Mungu wetu. Unajikuta unakaa vizuri kwa sababu super ego yako imetengenezwa. Ndio maana hapa tunang'ang'ana na neno la Mungu. Neno la Mungu linatengeneza maadili ndani yako, linatengeneza super ego. Super ego inakuwa strong. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunang'ang'ana na neno la Mungu, sio neno la mtu mwingine yoyote. Neno la Mungu ndio linakutengenezea maadili, linakutengenezea ulinzi. Kila ukitaka kufanya hivi, mchungaji wako hakuoni, baba yako hakuoni, lakini ile super ego kule ndani iko ina nguvu, inakwambia hapana, hapana, Mungu amekataa hii. Unarudi unakaa vizuri. Unataka kufanya hivi, unaambia hapana, lakini baba yako alikwambia kule nyumbani, haya sio maisha yenu, mbona unakwenda kwenye mfumo ambao sio wa kwenu? Unarudi namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tuko sawa sawa. Eneo la tatu linalojenga super ego ni shuleni. Walimu watakwambia hiki usifanye. Umekumbatia sijui mdada, wanakupiga fimbo, wanakuambia masuala ya kukumbatia kumbatia hapa hakuna. Ngojea kwanza ukimaliza chuo, ukafanye huko ukiwa una kazi yako. Utakumbatia kumbatia wangapi hapa? Hakuna. Unakula fimbo, unasema kesho ukimwona mdada tu ukitaka kufanya hivi unakumbuka zile fimbo, unarudi namna hii, unakaa sawa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Juzi kati nilimwambia mtoto wangu John, nikamwambia anaenda shule, nikamwambia si uchelewe kidogo siku mbili. Akasema headmaster akatuambia kwamba lazima twende muda unaotakiwa. Ni nini? Super ego yake imekuwa strong kwa sababu alitengenezwa na mwalimu, akaambiwa ukichelewa tu hapa ni shughuli. Kwa hiyo nilipomlazimisha achelewe hakutaka hata siku moja, akasema haiwezekani. Shida ni uzuri ni nini? Super ego yake ilikuwa strong. Ukiona wewe huwezi kuzuia dhambi kwenye maisha yako, ukiona watu marafiki wanakutumbukiza kwenye mambo maovu na unafanya, ujue super ego yako iko weak. Iko weak. Sasa fikiria mtoto ambaye hajalelewa na wazazi kwenye maadili mazuri, mtoto ambaye kanisa hakulijua kanisa, mtoto ambaye shule imempiga chenga. Hebu fikiria hiyo super ego yake ambavyo jinsi ilivyo weak. Yaani mtoto kama huyo anaweza kuolewa na akatoka nje ya ndoa, mme wake akamwambia wewe mbona unatoka nje ya ndoa? Analia kabisa mme wake, yeye ndio kwanza anacheka sana. Hivi huyu mwanaume vipi huyu eh? Kwani nini kinachokuliza? Nini kinachokuliza eh? Haoni kwamba amefanya kitu kibaya, haoni. Kwa nini? Huyu mtoto super ego yake ni weak. Hajatrainiwa na wazazi, hajatrainiwa na kanisa, hajatrainiwa na shule, yani ni hovyo, ni hasara. Ndio maana anasema yeye asiyeweza kutawala nafsi yake, oh, watoto wangu, ni kama mji uliokosa boma. Huyu mtu hatawaliki, anaweza kufanya mambo mabaya na akaona ni sawa, akaona ni sawa. Anakununia siku mbili na anaona ni sawa, anaona ni sawa kabisa. Anakujibu utumbo utumbo na anaona ni sawa kabisa. Ukifikiri namna hii, angalia, utajua huyu mtoto hakulelewa vizuri na wazazi wake, na kama hakulelewa na wazazi wake, kanisa pia alikuwa halijui. Umeona? Na vinginevyo, kama sio kanisa, shule pia ilimpiga chenga, kwa sababu kama umelelewa vizuri na wazazi, ukalelewa vizuri kanisani, ukalelewa vizuri shuleni, mimi nakwambia huwezi ukanuna siku nzima na ukaona ni sawa, haiwezekani. Huwezi ukamjibu mtu kwa dharau na ukaona ni sawa, haiwezekani. Huwezi ukamtukana mtu matusi ukaona ni sawa, haiwezekani. Ukiona unafanya hayo yote na unasikia baridi, ujue wewe super ego yako iko wiki, iko wiki. Leo hii tuna watu wangapi waliookoka kanisani ni wazinzi? Waliokoka kanisani ni mdomo wa kusema wenzao, mdomo mdomo mdomo, na mambo mengine ni ya uongo tu, wanawazushia wengine ya uongo tu, lakini wao wanasikia huku ndani baridi kama wanaburudika. Wamesema uongo lakini wanasikia sawa. Wewe super ego yako iko wiki.
Hapa Roho Mtakatifu atengeneze super ego yako. Uache umbea, uache usengenyaji, uache uongo, uache ukahaba, uache kununanuna ovyo kama mtoto wa kiume, si kama mtoto wa kike. Uache, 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 uache. Mtu aliyotengenezwa hivyo, yuko mwanana. Ukimkosea anakuja na kuambia umeumiza moyo wangu, lakini nimekusamehe, yameisha, tuendelee mbele, tumtumikie Bwana. Unajua huyo mtu ambaye super ego yake iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwenye super ego hapa ni mahali unapojengewa uwezo wa kujua mema na mabaya. Ndio maana kama nilivyosema, unakuja kanisani unaambiwa kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa sio sawa. Inaingia kwenye rekodi namna hii. Inaingia kwenye rekodi. Kuangalia mapicha ya ngono, kitendo hicho Mungu hapendi, inaingia kwenye rekodi namna hii. Kila ikitokea kwenye simu yako unaipiga namna hii, kwa sababu unaijua super ego yako iko strong. Lakini ukiona tu mimacho ndio kwanza una click ndi, yani wewe ujue nyumbani walishindwa, kanisani walishindwa na shuleni walishindwa. Ndio maana unadokoa hapo, unaona ndi, una mimacho unataka kuangalia nini? Unaangalia kitu gani? Super ego yako iko wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunawafundisha haya ili uwe na uwezo wa kujitawala. Na shetani, mimi nakwambia, kwa nini wanaweka haya mambo kwenye simu? Wanajua ukiangalia yatakutawala, yakikutawala utakwenda kuyafanya. Ndio shetani alivyoweka mtandao wake. Utaangalia, ukiangalia unapoteza uwezo wa kujitawala. Ukipoteza uwezo wa kujitawala, wewe umeshakuwa tayari kwa matumizi ya shetani. Umeshakuwa tayari kwa matumizi ya shetani. Umeshakuwa tayari kwa kutenda mapenzi ya shetani. Umebakiza tu sasa kwenda kutekeleza. Kwenda kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa super ego ndiyo kama mtawala, anatoa mwongozo. Mungu alipokuwa anamwambia Kaini sura ya 4 mstari wa 7, ukitenda vema hutapata kibali, alikuwa anaimarisha super ego ya Kaini. Alikuwa anamsaidia Kaini. Lakini leo hii wengi wetu hapa, kama nilivyosema, hamtaweza kwenda kwa waganga kwa sababu super ego zenu ziko imara. Mnajua neno halitaki, neno halitaki. Unaweza mtu akawa amekukosea, unachukua simu unataka kuliandika li message lichafu kwamba huyu atanikoma, unaandika kabisa ti, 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 alafu baadaye super ego inakuja namna hii, lakini wewe si Mkristo, unaandikaje hii? Unashangaa, unafuta ti, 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 unafuta yote. Umeona? Unakaa tena linakuja lidude lingine sasa, lakini atakuzoea huyu, hebu mpige li message moja la nguvu, unapiga ti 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 ti, alafu super ego anakuambia lakini wewe si mtu wa Yesu wewe, hii message utapata faida gani? Unakaa unaja ti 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 ti, unalirudisha lote, alafu unatulia. Yaani ikifika hapo mwambie Roho Mtakatifu asante kwa sababu nina uwezo wa kujitawala. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko sawa sawa? Unaandikaje message chafu wewe mtu wa Mungu? Na wewe unaandikaje? Jenga super ego yako au super ego ya mke wako au ya watoto wako kwa neno, kwa neno. Usianze tu kumsemesha semesha ovyo mkeo au na mambo ya jenga super ego yake kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu. Ndio maana anasema kwenye Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 9, anasema yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo mema, ukiwapo wema wowote, yakiwapo mambo mazuri yoyote, yatafakarini hayo, yatafakarini. Manake jengeni super ego zenu kwa neno. Garbage in, garbage out. Utakachokitafakari ndicho kitakachotokea kwenye maisha yako. Sasa basi,
Naingia ndani ya somo. Uko tayari niingie ndani? I'm going deeper. Bwana Yesu asifiwe. Manake fungua masikio yako zaidi. Hii misukumo inayotoka kwenye id. Nimeshamaliza hayo maeneo matatu. Sasa nakwenda ndani. Hii misukumo inayotoka katika id, zile pressure. Amoni, tuko pamoja? Unaiona ile misukumo inayotoka ndani yako, mizuri na mibaya, si ndio? Nenda mazoezi ya kwaya, nenda ikwambia, lala kidogo bwana, leo usiende. Unajikuta umeamka umekwenda. Umeona ni msukumo mzuri. Lakini leo bwana usiende, usiende. Kwanza mwalimu mwenyewe haji, usiende. Jura umelala. Umeona? Hiyo yani umeshindwa kujitawala, umeshindwa. Umeona? Sasa hii misukumo hii inayotoka kwenye id inatengeneza tension. Hebu sema tension. Sema tension. G, sema tension. Sema tension. Aha, inatengeneza tension au conflict. Inatengeneza ugomvi huku ndani, hiyo misukumo inatengeneza ugomvi katika nafsi. Nikupe mfano mzuri. Kaini amekuwa na mgogoro katika nafsi yake. Anapata msukumo wa kumuua ndugu yake. Kitu kinamzuia, anatulia, lakini msukumo unakuja tena, unamwambia huyu wewe utaonekana mjinga, mwenzako ataonekana wewe malize huyu, malize. Msukumo unakuja, lakini anambia lakini huyu ni ndugu yako, unamuuaje? Msukumo unarudi. Mwingine unakuja, ambia, basi hebu mdanganye, mwambie twende tukacheze. Twende tukacheze. Ambia twende tukacheze Abel. Kule ndani kuna conflict. Ukimuuliza Kaini, vipi uko sawa na ndugu yako? Mimi nina amani naye tu, mimi nina amani. Kweli una amani na ndugu yako? Mimi nina amani naye tu. Wewe mwanakwaya kwenye makutano, mimi sina shida yoyote, sina shida yoyote, sina shida yoyote. Yeye mwenyewe, lakini ndani hana amani. Anasema huyu tamkomesha tu siku moja. Tamkomesha. Vita kule ndani. Li mtu sio hili la nje, liko ndani kule ndani. Ndani kule. Amekuja mwimbaji anaimba kuliko wengine, tayari anasema huyu tutamkomesha. Anajidai yeye anaimba sana. Mkiona nje, unaimba kweli, unaimba, kumbe kule ndani anasema huyu mpuuzi tutamshughulikia, mtaona. Kuna conflict kule ndani. Badala ya kusema kaja mtu anayejua tujifunze kutoka kwake, tutajifunza. Manake ukikaa na watu wasiojua huwezi kwenda hatua moja mbele. Tamani kukaa na watu wanaojua mambo, tamani ili na wewe uweze kwenda pale juu, uweze kwenda pale juu. Namwambiaga mwanangu Ino, kaa na mafundi ambao ni wakubwa kuliko wewe, ili uweze kuibia ibia, uweze kufika pale. Ukikaa na wale uliowazidi uwezo, huwezi kusogea juu hata siku moja, huwezi. Tafuta watu waliokuzidi kimaarifa, waliokuzidi kihekima, waliokuzidi kimaendeleo, waliokuzidi kiufahamu. Hao ndio wafanye kuwa marafiki. Usikae na rafiki ambaye uwezo wenu wa kufikiri unalingana, huwezi kusogea kimaisha hata siku moja, huwezi. Hawezi kukwambia chochote kitakachokupeleka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tafuta mtu ambaye unaweza ukajifunza kitu kipya kutoka kwake kila itwapo leo. Ukisikia kutoka kwake unasikia busara, unasikia mambo ya kukujenga, unasikia mambo ya kukupeleka mbele. Tafuta mtu wa namna hiyo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nilisimama mahali pamoja siku moja nikawa naongea namna hii, nilivyotoka pale mimi sijui. Kuna kijana akatafuta namba yangu ya simu kweli kweli kwenye mtandao, kwenye nini, kwenye mpaka akaja akaipata. Akaniambia, baba, nilikusikia unaongea siku moja tu nikajua kwako kuna hazina ya kutosha. Naomba nije nyumbani kwako baba nikuulize mambo fulani. Nikamwambia sawa, karibu. Akaja amebeba mkate wake, sijui alibeba na nini na sukari ile, akaja. Alikaa na mimi karibu masaa 5, ananiuliza hiki, ananiuliza hiki, ananiuliza hiki, ananiuliza hiki, ananiuliza hiki. Alijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hali hiyo ya Kaini ile ilipokuwa inaendelea, ilikuwa inatengeneza maradhi katika nafsi. Ilikuwa inatengeneza maradhi. Sasa wengi wetu tuna uwezo mkubwa wa kujua dalili za maradhi ya miili yetu, lakini na kushughulika nazo, lakini hatujui dalili za maradhi ya rohoni, hatujui. Nataka nikwambie hivi, ukiona tu hasira imeanza chap, ujue hiyo tayari maradhi, kijidudu kishaingia kwenye moyo.
Ukiona tu umeshaanza kukasirika hivi, uelewelewe, mnuno mnuno, ujue maradhi tayari rohoni, tayari shughulika naye, virus ameingia huyo, ameingia, ataleta madhara makubwa. Kaini hakujua kwamba roho yake ilishavamiwa, akajiona yuko sawa tu, lakini kumbe maradhi ya nafsi yalikuwa tayari yameshaingia. Yalikuwa tayari yameshaingia. Sasa ile hali ya mgogoro au hiyo tension au hiyo wasiwasi unakuondolea hali ya kujitawala, hali ya wewe kuwa huru. Unajua, ukiwa na wasiwasi unakuwa hauko huru, unakuwa ni mtumwa. Mtu ambaye sio huru anakuwa ni mtumwa. Maana yake mtumwa anaweza kufanya kile ambacho hata hakutaka afanye. Kwa sababu gani? Tension ile ndani, ile ndani. Huyu anahubiri kuliko wewe, huyu anaimba kuliko wewe, hebu muondoe hapa. Tutamfanyaje tumuondoe hapa? Huyu ana akili kuliko wewe, huyu amekubaliwa kuliko. Yaani hiyo tension, hiyo tension inakufanya unakosa uhuru, na ukikosa uhuru unakuwa mtumwa. Ukiwa mtumwa unaweza kufanya chochote bila matakwa yako, kwa sababu unapokuwa mtumwa ndipo pale shetani anaweza kukutumikisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekosa uwezo wa kujitawala. Mtumwa hawezi kujitawala. Kwa hiyo hiyo tension inapoendelea ndani hiyo, ndani inapoendelea mnyukano ule, unakosa uhuru. Ukikosa uhuru unakosa uwezo wa kujitawala. Ukikosa uwezo wa kujitawala unakuwa mtumwa. Ukiwa mtumwa unaweza kwenda kufanya uzinzi, unaweza kwenda kupiga mtu, unaweza kumnunia mtu, unaweza kumjibu mtu jeuri. Yaani ukiona hivyo ujue wewe tayari uko under control. Mtumishi alisema juu yako yuko nani? Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenituma kufanya 1, 2, 3. Wewe ni roho gani aliyekutuma kununa huyo? Ni roho gani aliyekutuma kutamka mambo ya kijeuri? Ni roho gani aliyekutuma kwenda kwenye uzinzi? Ni roho gani aliyekutuma kuangalia picha za ngono? Ni roho yupi aliyo juu yako? Ujue huyo amekuondolea uwezo wa kujitawala. Therefore wewe ni mtumwa. Yesu anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, ni mtumwa wa dhambi, ni mtumwa wa dhambi. Lakini anasema Yohana 8:32, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Maana yake kweli itawapa uwezo wa kujitawala, kwamba naifahamu kweli, mimi sio mzinzi, siwezi kwenda kufanya kitu cha uzinzi, mimi sio mwongo, siwezi kuongopa, mimi sio, kwa sababu anasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kama kweli haijawaweka huru, ninyi ni watumwa, na kama ninyi ni watumwa, mtatimiza tamaa za baba yenu ambaye ni Ibilisi. Kumbuka, kweli inakaa kwenye super ego, inakaa kwenye super ego. Kama kwenye super ego yako hakuna kweli ya Mungu, yani wewe utakuwa mtumwa tu. Unasali lakini wewe ni mtumwa. Unahubiri neno la Mungu, wewe ni mtumwa. Unaongoza maombi lakini wewe ni mtumwa, ni mtumwa, kwa sababu unayoyafanya hakika unatumikishwa na roho iliyo juu yako ambayo ni kinyume na roho ya Mungu aliye hai. Kumbuka, kweli inakaa katika super ego. Kama kweli haipo katika super ego, huwezi kuwa huru. Kama hauko huru, wewe ni mtumwa. Kama wewe ni mtumwa, huna uwezo wa kujitawala. Kama huna uwezo wa kujitawala, utafanya mambo ya hovyo, ya hovyo. Sasa unapokuwa na hiyo tension, unapokuwa na woga, unapokuwa na wasiwasi, unapokosa utulivu wa rohoni, unapoteza kama nilivyosema hali ya kuwa huru. Maana yake huwezi kuamua unachokitaka, utakuwa mtumwa. Kaini, misukumo ya kuua, wasiwasi, kuona kwamba hafai, kuona kwamba anadharaulika, ilimfanya awe mgonjwa wa nafsi, awe mgonjwa wa nafsi. Amekuwa, wanasaikolojia wanasema neurotic. Amekuwa neurotic. Hebu sema neurotic. Maana yake wewe una matatizo ya akili, umekosa afya ya akili, wewe ni mgonjwa wa akili. Ndio maana ile misukumo inakusukuma kwenda kufanya kitu kiovu hicho. Huku ndani ujue wewe ni mgonjwa. Mtu
Ugonjwa katika nafsi, anasahau mambo kwa urahisi sana. Ndio maana Kaini alisahau hata alichoambiwa na Mungu kwamba ukitenda vyema hutapata kibali. Ukishakuwa na tension ndani unasahau hata mahubiri ya mchungaji wako unasahau, kwa sababu ile tension inaleta maradhi huku ndani, unakuwa neurotic. Kwa hiyo unasahau kila kitu, unachokumbuka ni kutenda uovu tu. Akili, ndugu zangu, wakati huo inakuwa imegawanyika, haina utulivu, wanasema disunity in mind. Mind yako inakuwa imegawanyika, ni tatizo la kisaikolojia. Na kumbuka kinachoendelea kwenye nafsi kinafanyika bila wewe kujua, bila Kaini kujua. Umeona? Kinatafuta utekelezaji. Muue ndugu yako, kinatafuta utekelezaji. Mchukie ndugu yako, muue. Kinatafuta utekelezaji. Ego anazuia, lakini id anapush. Super ego iko weak, iko weak. Kaini akaenda akatekeleza mauaji, akatekeleza mauaji, akatekeleza mauaji. Sasa chanzo kikubwa cha maradhi haya katika nafsi, hii personality problem, ni kushindwa kudhibiti ile tension au misukumo ya nafsi. Kwamba kwa nini ameniambia hivi? Hivi amenionaje? Amenidharau. Hiyo tension hiyo ukishindwa kuidhibiti lazima upigane. Ukishindwa kuidhibiti lazima utukane mtu. Ndio maana Kaini anasema hivi, yaani sadaka ya mwenzangu imekubaliwa, mimi yangu imekataliwa. Watu utaniona mimi sifai, watu utaniona mimi lofa, watu wataniona yani mimi nimekataliwa. Yani anaanza kujihisi hisi, ile tension ikatengeneza ugonjwa, alishindwa kuidhibiti ile tension. Nataka nikwambie namna hii, hata kama mtu anaimba kuliko wewe, huwezi kuwa yeye. Kaa kwenye nafasi yako. Hata kama mtu anahubiri, wewe huwezi kuhubiri kama yeye. Kila mtu Mungu kampa cha kwake, fanya cha kwako. Hata kama yeye anapendwa kwenye siasa, ndicho Mungu alichompa. Wewe kaa kwenye cha kwako, kaa kwenye cha kwako. Ukitamani cha mwenzako, lazima utafanya vibaya tu, utakuwa na wivu. Na ukiwa na wivu, ile tension kule ndani, huwezi kupona wewe, huwezi kupona, huwezi kupona. Utataka hapa kanisani, yani wewe tu, wewe kwenye kila kitu, wewe tu. Haiwezekani. Mungu amempa kila mtu sehemu. Ndio maana alipogawa mkate, hakuna mtu aliyompa mkate mzima kwamba wewe chukua mkate mzima. Hapana, alimega mkate akasema Petro chukua, akamega kingine akasema sijui Filipo chukua, akamega kingine Mathayo chukua. Maana yake kila mtu ana sehemu, kila mtu ana sehemu. Hapa ndani ya kanisa kila mtu ana sehemu. Innocent amedeki, kadeki sijui nini hapa, mchungaji kaja kahubiri. Tony amesimama na kamera, mwingine ameshika mic kule anaimba, mwingine. Kwa pamoja namna hii ndio tunaweza kujenga mwili wa Kristo. Glory be to God. Lakini hayupo anayeweza kusema mimi ndio kila kitu kwenye lile kanisa. Mimi, wewe utakuwa umjui Mungu tena, anguka kwenye toba mara moja, kwa sababu Mungu akijua namna hiyo, anajua umechukua utukufu wake, atakupiga vibaya sana. Mwambie Bwana, mimi sio kila kitu, umenipa tu vitu vichache kwa ajili ya ufalme wako, ninaomba nitumike kwa uaminifu. Unaweza ukaninyang'anya mimi na ukampa mwingine awaye yoyote. Oh, ukiwa na roho ya namna hiyo utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Kaini alikuwa na maradhi ya nafsi, hofu, woga, aibu na kuona watanionaje, mimi ni mzembe, mimi nimefeli, sadaka yangu si kitu. Mungu anampa Kaini namna ya kushughulikia maradhi, namna ya kuadjust tension katika nafsi yake ili aweze kujitawala, lakini maradhi yalimshinda Kaini. Akafikiri njia sahihi ya kutatua hilo tatizo ni kumuua ndugu yake. Unaweza ukaona mwanaume anakuwa na wasiwasi kupitiliza kwa habari ya mke wake, kwa habari ya mke wake. Kwa hiyo hataki mwanamke na kidogo tu, uko wapi? Unafanya nini? Wengine wanawazuia mpaka kuja mama anamwambia niko kanisani. Ni kanisani wapi? Rudi haraka, rudi haraka. Shida ni nini? Maradhi yale, tension ile. Lakini angeweza kuicontrol, angeambia uko kanisani unafanya nini? Haya, jitahidi rudi nyumbani kwa wakati. Unajua huyo mtu yani super ego yake iko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Sauli. Sauli aliposikia tu Daudi ameua sijui, Sauli kaua maelfu, Daudi ameua makumi elfu, ile hali ikamletea ugonjwa katika nafsi.
Kwa nini Daudi na sio mimi? Kwa nini Daudi na sio mimi? Sauli alikuwa na hofu iliyopitiliza. Hakujua kuwa yale yalikuwa ni maradhi ya nafsi. Yalimfanya ajione duni kuliko Daudi. Yalimfanya ajione ameshindwa kuongoza. Yalimfanya ajione amedharaulika. Yalimfanya ajione kwamba alishindwa, hakubariki. Kwa hiyo alishindwa kushughulika na hiyo tension. Matokeo yake akawa anatafuta kumuua Daudi. Anamnunia Daudi na kumkasirikia kila kimwona namna hiyo. Kwani shida gani? Shida gani? Daudi amefanya tu kitu kizuri. Shida ni nini? Maradhi ya nafsi ndani ya Sauli. Maradhi ya nafsi ndani ya Sauli. Sasa dalili za mtu mwenye maradhi ya nafsi ambayo yanamuondolea uwezo wa kujitawala. Tuziangalie dalili za mtu ambaye ana maradhi ya nafsi ambayo yanamuondolea uwezo wa kujitawala na hatimaye anapoteza hali ya kuwa mtawala. Dalili. Na kwenye dalili hizi hakuna mtu anayechomoka. Nisikilize kwa makini. Hayupo mtu anayetoka salama hapa. Dalili ya kwanza ya maradhi ya nafsi, matatizo ya akili, matatizo ya nafsi, magonjwa, ugonjwa wa nafsi. Dalili ya kwanza ni wasiwasi uliopita kawaida, ni wasiwasi uliopitiliza. Yaani wasiwasi wa kawaida ni kitu kizuri kuwa na wasiwasi wa kawaida, lakini wasiwasi uliopitiliza huo ni ugonjwa. Huo ni ugonjwa, na nitakupa mifano. Mfano mmojawapo kama huo wa Kaini, huo chukua ni mfano wa kwanza. Alikuwa na woga na wasiwasi uliopitiliza kwamba sasa sadaka yangu imekataliwa, ya mwenzangu imekubaliwa, watu wananionaje? Akawa na woga na wasiwasi uliopitiliza kwamba watu wananionaje mimi kanisani, kwamba sifai tena, kwamba mimi si. Kwa hiyo wasiwasi uliopitiliza, ujue wewe ni mgonjwa. Au angalia mwanamke au mwanaume aliyesalitiwa, aliyewahi kusalitiwa, anakuwa na wasiwasi uliopitiliza kwamba mume wake alishawahi kumsaliti, mke wake alishawahi kumsaliti. Kwa hiyo akimuona tu mke wake anaongea na mtu mwingine, ni wasiwasi uliopitiliza. Hey, tayari ndoa yangu ishaharibika. Kumbe watu wanaongea tu vitu vya biashara, vitu vingine tu vya kawaida vya maisha. Anaweza huyo mwanaume akaenda hata kufanya vurugu hapo. Akafanya vurugu. Kwa nini mnaongea na mke wangu? Kwani sasa basi mchukue mke wako mwende mkakae huko mbinguni kama unataka, asiongee na mtu mwingine huko duniani. Shida ni nini? Ni wasiwasi uliopitiliza. Na anapokuwa namna hiyo atataka kumcontrol mwenzake kupita maelezo. Akiona tu ameongea na mtu, ulikuwa unaongea naye nini? Ulikuwa unaongea naye. Sasa utajua kila kitu. Kama mimi nataka wewe ujue, si mimi nitakwambia tu. Kwani una haja gani ya kuuliza kwamba nilikuwa naongea nani? Ukiona hizo ni dalili za mtu mwenye wasiwasi uliopitiliza ambao unatengeneza maradhi kule ndani. Hana utulivu. Kulikuwa na kanisa moja, mchungaji alikuwa ana wasiwasi uliopitiliza. Yaani akiwaona waumini wamekaa tu hivi, anafikiri wanamsema yeye. Anafikiri wanamsema. Kwa hiyo ule wasiwasi anamuita mmoja, anamwambia wewe, huyo muangalie kwa makini, huyo ni Freemason huyo. Waumini wake. Waumini wake. Yaani anamuita mwingine, anambia wewe, yule angalia, usiongee naye kwa makini. Yule anaendaga sana kwa waganga. Usimuone anakuja hapa kanisani, achana naye. Yaani anawatengenezea uadui, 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 uadui. Shida ni nini? Yaani mchungaji ana wasiwasi uliopitiliza. Kama unafanya vizuri mchungaji, yaani hata watu wangekusema vibaya vipi, mimi nakwambiaga hivi, uongo una kawaida ya kujitenga na ukweli. Huna haja ya kuogopa. Watasema, lakini nafikiri wanasema, lakini huyu baba mnamsingizia tu. Haya mambo haya mnayasema, lakini mnamsingizia tu. Ni swala la muda tu, la muda. Lakini ukiwa na wasiwasi uliopitiliza, watu wakikaa hivi unaona kama wamekusema wewe, wamekusema wewe, hutakaa upone. Hiyo ni dalili ya ugonjwa wa nafsi ndani. Pona mtu wa Mungu. Pona mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu Mwenye wasiwasi uliopitiliza anataka kumcontrol mwenzake kupita maelezo, kupita maelezo, yaani kupita maelezo. Kwa nini hiki? Kwa nini hiki? Kwa nini? Kumbuka lile nimekwambia hivi, Mungu hajatupa kuwa control wengine. Mungu ametupa kujicontrol sisi. Unashindwa kucontrol hasira yako, wasiwasi wako, unataka kunicontrol mimi? Anza kwanza kucontrol hiyo uoga wako ulionao huko ndani. Huyo ndio adui yako mkubwa, sio mimi, wala sio huyo unayemuona. Adui yako mkubwa ni hiyo hofu ulionayo, eh? Kama kuna kitu cha kuogopa, mtu mmoja alisema ni uoga wenyewe. Kama kuna kitu cha kuwa nacho wasiwasi, ni wasiwasi wenyewe, lakini sio mtu mwingine wewe yote. Mwangalie mama ambaye ana house girl pale nyumbani. House girl akipika mchuzi utasema naam. Mama akiweka mchuzi namna hii huelewi huu mchuzi yaani huelewi, unaona tu maji namna hii anafanya fanya tu namna hii, unaona kama samaki samaki unapita, kumbe ndio nyama nyama ziko mle. Unajiuliza sasa hii namna gani? Kwa hiyo mama akishajua hivyo ana wasiwasi kupitiliza. Angalia atakavyomtreat yule house girl. Hata hajakosea mtoto watu, wewe njoo hapa, hiki ndio umefanya nini? Yaani anakuwa mkali mkali waje. Anataka nini? Anataka kumuonyesha tu kwamba wewe hujui lolote hapa. Yaani yule mama ana uoga, ana wasiwasi. Kwa hiyo anataka kumkandamiza yule dada aonekane pale ndani kwamba hamna kitu. Kafua nguo zimetakata, atachukua. Hii ndio ni hii, hebu karudie, uchafu gani huu? Uchafu gani huu? Ujue mama hana nini? Hana confidence. Ana wasiwasi na uoga uliopitiliza. Mama aliyejitawala atambia mwanangu, umeingu umefanya lakini haijatakata. Hebu naomba tu irudie. Lakini unaona ukali ukali ambao hauna msingi. Ujue mama ana matatizo ya nafsi, ana ugonjwa kwenye nafsi. Ameshindwa kujitawala. Ameshindwa kujitawala. Kwa hiyo anamharasi huyu binti wa watu pasipo. Kwani si ungemwambia tu mwanangu, hivi hii mboga unaungaga namna gani? Au basi hata kama unaona aibu, shikaa pale pale, jifanye tunazunguka zunguka, akikatakata nyanya, akifanya nini, unaona, unaangalia, unajua kumbe mambo yanakwenda namna hii. Kwa nini unamharasi mtu? Shida hiyo ni dalili kwamba kwenye nafsi yako kuna ugonjwa. Wewe una maradhi ya akili, una psychological problem. Dalili ya pili, au kabla sijaenda hiyo dalili ya pili, mchungaji mwenye maradhi haya mtu anahubiri kuliko yeye. Sasa yeye ana nini? Ana hofu iliyopitiliza. Utashangaa ukali ukali ambao hauna msingi. Lakini si ni watoto wako, si wachukue wa train, si wachukue uwaambie kwamba hiki kinakwenda hiki kinakwenda hiki, Alafu watoto wako wanapofanya vizuri kuliko wewe, wewe kama baba ndio furaha yako, furaha yako, kwa sababu watakuja watasema, ah, nilikaa chini ya mchungaji fulani, ndio alionipa mlango, ndio alionifundisha mpaka mimi nimefika mahali hapa. Mwisho wa siku wewe unabeba credits. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wachungaji wengi kweli tuna maradhi haya ya nafsi. Haya tunayo sana. Hatutaki kuona wengine wakifanya nini? Waki excel. Hapana, tupone kwenye nafsi. Tuinue kizazi kinachokuja. Sisi tukiondoka tunawapa kijiti wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Dalili nyingine ni hali ya kujiona duni, inferiority complex. Hii ni dalili inayoonyesha kwamba wewe una maradhi ya nafsi. Yaani unajiona duni wewe mwenyewe. Hujawahi kuona mtu kila anasema wewe unanidharau sana, kila kitu unanidharau sana, kila kitu unanidharau. Yaani ukiona mtu anapiga piga kelele za namna hiyo, ujue yeye ameshajiona duni kwenye nafsi yake kabla watu wengine hawajamuona duni. Yeye ameshajidharau kabla watu wengine hawajamdharau. Kwa hiyo kila utakachomwambia anafikiri unamdharau, kwa sababu yeye tayari ameshajidharau, yeye ameshajiona duni tayari, ana maradhi ya nafsi. Kwa hiyo chochote utakachomwambia anafikiri kwamba unamdharau. Ukiwa na kiongozi wa namna hiyo ni shida. Hashauriki, haambiliki, ni shida. Ukiwa na mke wa namna hiyo au mume wa namna hiyo ni matatizo, ni matatizo, kwa sababu yeye anajiona duni. Manake anadhani tu kwamba kila mtu anamdharau, kumbe shida ni yeye mwenyewe amejidharau. Anakuwa mtu wa namna hiyo, hashauriki.
Kila akiambiwa anaona kama watu wanamfanya ajui. Ndugu zangu, hapa duniani huwezi kujua kila kitu. Kuna vitu utajua, kuna vitu hutajua. Nenda kamwangalie profesa, profesa yoyote yule profesa hajui kila kitu. Kama unabisha, mchukue kwenye gari ile nini daladala, si ndio? Alafu mwambie ashuke kama wale jamaa wanavyoshuka ile ti, alafu unakwenda hivi gari likiwa linaenda, uone kama profesa ataweza. Ile hali anaweza. Watu wale ambao hawajaenda shule, hawa makanga sio nani hawa waendesha daladala hawa, ile ndio wanaweza. Profesa yoyote, madaktari hawawezi. Lazima aje afundishwe na nani? Na muendesha daladala, kwamba bwana, ukitaka kushuka namna hii, kwanza unatanguliza mguu fulani. Ukitanguliza miguu yote lazima uanguke. Wanajua hiyo physics, wanajua. Umeona? Lakini nenda kajaribu wewe. Huwezi kujua kila kitu, lazima ukubali. Huwezi kujua kila kitu. Vitu vingine lazima ufundishwe na wanaojua. Lakini kila kitu najua mimi, kila kitu najua mimi. Wewe. Lakini lazima tuwe na moyo wa kufundishika. Huyu mtu anakuwa hashauriki. Wengine wote wakisema wamekosea, unachosema wewe tu ndio final. Kwa sababu wewe ndio unajua shida yako ni nini. Wewe kule ndani unajiona duni, una maradhi. Kwa hiyo wakisema wenzako unaona kama umedhalilika vile, kama wamekufanya hujui. Ni kweli huwezi kujua kila kitu. Kuna vitu vingine utafundishwa na watu ambao hawajaenda hata shule. Nakwambia, pamoja na shule yako yote utafundishwa na watu hawajaenda shule. Ukijifanya unajua, hata wanaojua mambo mengi, usijisikie vibaya kuto kujua kitu. Hapana. Hata waliojua, unaona mtu sijui kajua kusoma Biblia leo, jana alikuwa ajui. Jana alikuwa ajui, lakini leo unamuona anajua. Na wewe usichokijua leo, ukifundishwa kesho utakuwa unajua, lakini juzi ulikuwa hujui. Ndio maisha yalivyo. Sasa shida ni nini? Shida ni nini? Ukiambiwa sauti hii na najua. Si utulie wewe, utulie kwanza tukuelekeze. Tulia. Hata kama unatulia basi tukuelekeze. Sauti hii inaimbwa hivi. Ishara ya tatu, dalili ya tatu ni hofu ya kuonekana umeshindwa. Kuna hofu ya kuonekana umeshindwa, hofu ya kuonekana kwamba hujafanikiwa, umefeli na huwezi. Yaani hiyo hofu hiyo kwamba sasa watu wataona mimi nimeshindwa, kama mchungaji. Au nataka niwaambie hivi wanangu, kushindwa ni kawaida kabisa kwenye maisha. Yaani usiogope. Tunafanya vitu tunashindwa, tunainuka, tunajaribu tena. Tunafanya tunashindwa, tunainuka, tunajaribu tena. Yaani wewe ukiogopa kufeli, hutakaa ufanikiwe maisha yako yote. Kwamba siwezi kufanya, naogopa nitafeli. Yaani wewe hutafanikiwa. Yaani fanya ufeli, alafu simama, jaribu tena. Aliyetengeneza hizi balbu hizi alifeli kwa mara 999. Mara ya 1000 ndio aliweza kutengeneza. Leo hii tunatazama namna hii, kama tunapata mwanga. Angekata tamaa mara ya 100, leo tungekuwa na balbu hii. Angekata tamaa mara ya 900, tungepata hii. Lakini alijaribu, alijaribu, alijaribu. Usisikie vibaya kufeli, usisikie vibaya kushindwa. Hata watu wangekucheka, hata watu wangekudharau, sema sawa, nimeshindwa, lakini najipanga, niangalie wapi nilipokosea ili niweze kufanya vizuri. Shida yetu tunakataa kukubali kwamba tumeshindwa, alafu hatuwezi kujisahihisha. Ndicho kilichompata Kaini. Mungu anamwambia, kwani ukifanya vema hutapata kibali? Manake sahihisha makosa, angalia wapi ulipokosea. Yeye hataki, anaangalia ni nani aliyesababisha mimi nisikubalike. Anaona Abeli ndio amesababisha, anaenda kumuua. Haangalii matatizo yake yeye mwenyewe, anaangalia watu wengine. Ukiwa na roho ya namna hii, maradhi ya namna hii, utalazimisha kufanya mambo ili uonekane hujashindwa, utalazimisha. Lakini kimsingi hutafanikiwa kwa sababu huna roho ya kujifunza. Unakuwa na roho ya mashindano tu, kwamba sasa wataona. Ila sio swala hilo. Kwani unashindana na nani? Kwani unashindana na nani? Wewe unataka kufanikiwa.
Jipange, angalia wapi umekosea ili ufanye vizuri. Kukosea ndugu zangu kwenye maisha haya, kila mtu anakosea, hata sisi kwenye uongozi unakaa unasema pale pale nilikosea namna hii. Mungu anakufundisha, unakaa vizuri, unaendelea. Yaani tunakosea kwenye uongozi kila leo. Usisikie vibaya kukosea, usisikie vibaya kushindwa, kufeli. Hapana, hiyo ndiyo njia ya mafanikio. Eti unaogopa kuchekwa? Hiyo ni dalili ya maradhi ya nafsi. Dalili ya nne ni kuwalaumu wengine kwa makosa yako. Yaani makosa umefanya wewe, umeshindwa wewe, alafu unatafuta mchawi. Kaini alishindwa kujilaumu yeye kwa makosa yake kwamba hakufanya vizuri, anamsukumia Abel kwamba huyu kwa kufanya kwake vizuri ndio maana mimi nimeonekana nafanya vibaya, kwa hiyo mimi naenda kumuua. Anatafuta mtu mwingine wa kumlaumu kwa makosa yake yeye mwenyewe, kwa uzembe wake yeye mwenyewe, anatafuta mtu mwingine wa kumlaumu. Hapana, hiyo ni dalili ya kwamba kwenye nafsi yako kuna maradhi, akili yako imeingiliwa na virus, huwezi kufikiri vizuri. Anasema isingekuwa fulani mimi singeshindwa, isingekuwa fulani mimi isingekuwa baba maisha yangu yangekuwa mazuri, isingekuwa haya. Na wewe utazaa watoto, tutakuona, tutaona kama utawasomesha, tutaona. Silawama zote unamtupia baba yako. Isingekuwa baba, isingekuwa baba, isingekuwa baba, isingekuwa mchungaji, isingekuwa mchungaji. Kama baba yako alishindwa, mimi mchungaji nitaweza wapi? Mimi nitaweza wapi? Kwa nini usiwe muungwana tu? Kama mimi baba yangu alishindwa, wewe utaweza wapi? Mambo yangu mimi utaweza wapi? Baba yangu mwenyewe mimi alishindwa. Mimi sikusoma hata form 5 na sisi baba yangu alishindwa. Nawezaje kukulaumu wewe kama baba yangu mwenyewe alishindwa? Kwa hiyo kufeli kwangu mimi nijilaumu mimi mwenyewe, niangalie wapi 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 sijafanya vizuri. Kuna watu hawajasoma lakini wamefanya vizuri kwenye maisha, wamefanya vizuri, wame struggle, wamepambana. We leo una kazi tu, asingekuwa baba, asingekuwa baba. Pambana na hali yako. Mbona kuna wengine bila baba zao, mimi baba, yani wazazi wao walikufa wakiwa wadogo na wametoka tu walipambana. Kwa nini wewe unataka tukulazimishia baba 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 baba? Wewe ni tatizo, una maradhi ya nafsi, una maradhi. Leo nakwambia mchana peupe pe, pambana na hali yako, mwache baba yako atulie. Yes, mwache baba yako atulie. Oh, baba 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 nini? Baba nini? Na unajua Mungu analipa hapa hapa duniani. Utazaa watoto wewe, alafu tutaona. Tutaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fulani ndiyo kaniangusha. Fulani ndiyo kaniangusha, lakini wewe huangalii wewe umejiangusha. Ujiangalie. Hayo ni maradhi ya nafsi. Adamu anaulizwa, Adamu, vipi uko wapi? Anaambia si huyo mwanamke. Mwanamke anaulizwa, wewe vipi? Si huyo nyoka. Maradhi ya nafsi yale. Hakuna hata mmoja anaosema Mungu wangu, ni mimi shida yangu ndio imenifikisha hapa nilipo. Kweli nimekosea mimi, sikufanya kile nilichotakiwa kupaswa kufanya, mimi nimekosea. Yaani hayupo. Naambia watoto wangu, tujifunze kukubali pale tulipokosea, tujifunze. Yaani wewe umeanguka namna hiyo uko chini pale. Mchungaji umeanguka, mimi sijaanguka mimi. Watu wanakuona huko chini hapo. Mimi sijaanguka. Si useme jamani kweli nimeanguka. Naomba msaada nitoke hapa chini. Naomba msaada eh? Naomba msaada. Baba ji, njoo bwana nisaidie. Njoo, njoo bwana. Njoo nisaidie. Njoo baba ji, njoo, njoo, njoo. Njoo nisaidie. Maana najua nimeanguka, najua nimeanguka. Njoo niinue bwana, njoo niinue. Njoo niinue. Eh. Lakini ningesema mimi sijaanguka, huyu mzee angekuja kuniinua mimi. Kubali wapi ulipoanguka, wenzako wakupe msaada. Kubali wapi ulipoanguka, vinginevyo utakufa na tai shingoni, alafu utamlaumu, utawalaumu wote. Wewe ndio utajifanya mtakatifu kwamba huna makosa. Asingekuwa fulani bwana, asingekuwa fulani bwana. Kwa hiyo wote unaona makosa, wewe ndio mtakatifu. Haya, sawa, asante. Lakini nakwambia hivi, hiyo ni dalili ya maradhi ya nafsi. Tafuta kupona. Usipopona hapo huwezi kutoboa. Nakwambia hii ni kanuni ya kimungu. Ishara ya tano, dalili ya tano Ni mtu kuwa suspicious. Suspicious maana yake ni mtu mwenye kuhisi wengine wote vibaya, anahisi wengine wote vibaya, yaani yuko very suspicious. Kila mtu kwake ni mbaya tu, akiona huyu ananiwazia mabaya, huyu usikae naye karibu, huyu aniwazia, kila anachosema kwangu ni kibaya tu, ni kibaya tu. Kama mfalme Ahabu, unakumbuka alisema kuna nabii mmoja hapa hanitabirii mema. Yaani anakuwa suspicious tu, ni mtu mwenye kufikiri vibaya vibaya tu kwamba fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, yeye tu ndio mzuri. Jamani, hiyo ukiona hivyo ujue huyo mtu ana maradhi ya nafsi. Lakini dalili ya sita ni failure coping with friends. Yaani huyu mtu haelewani na watu wengine, kazini, nyumbani, kanisani, yaani yeye haelewani na mtu yoyote. Kila mtu kwake yeye ni adui. Kila mtu kwake ni adui. Jamani, Mungu ametuumba sisi kama social beings. Ni watu wa kuinteract, yani watu wa kufurahi, watu wa kuombana msamaha, watu, yani Mungu ndivyo alivyotuumba. Lakini wewe hupatani na watu kanisani, hupatani na watu nyumbani, hupatani na watu sijui kazini, wewe utakaa na nani? Wewe utafanikiwa vipi? Mafanikio yako Mungu hawezi kuyateremsha kutoka mbinguni. Mafanikio yako yanategemea watu. Watu watakuona, Mungu atawatumia. Wewe hutaki, unagombana na kila mtu, utakaa na nani? Utafanikiwa vipi? Ukiona hivyo, hiyo ni dalili ya maradhi ya nafsi, akili yako imetibuka. Au watoto mjini wanasema dishi limefanya nini? Limeyumba. Liweke vizuri hilo dishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuumba sisi kama social being, watu wenye kushirikiana. No man is an island. Mtu mwingine alisema ili upate mtoto inahitaji ushirikiane na mtu mwingine. Ili iwepo asali, nyuki anachukua ua huku ua huku ua huku anaweka hapo. Wewe huko kanisani umekaa mwenyewe mwenyewe tu namna hii. Biblia inasema anayejitenga na wenzake anatafuta matakwa yake mwenyewe. Jichanganye na wenzio, furahi na wenzio, cheka na wenzio, ombana msamaha na wenzio, zungumza na wenzio. Oh, anayejitenga na wenzake anatafuta mambo yake mwenyewe. Hiyo ni dalili ya maradhi ya nafsi. Dalili ya ngapi? Ya saba, manipulation. Manipulation ni mtu wa kuburu wengine, unaburu wengine, ni mtu wa kuwaburuza wengine tu. Yeye ndiyo anajua, yeye ndiyo yuko sahihi, yeye ndiyo yeye. Yaani ana matazamio makubwa, kwa hiyo anawaburuza tu wengine. Lazima mfuate mambo yake, lazima mfanye mambo yake, lazima mfanye. Yaani ni mtu ambaye yeye ni wa kuwatawala wengine, lakini yeye hataki kutawaliwa. Huyo mtu ana maradhi ya nafsi. Awe ni mchungaji, awe ni nani, huyo mtu ana maradhi ya nafsi. Lakini dalili ya nane ni hasira kwa kila mtu na majibu yasiyo na adabu. Hasira kwa kila mtu na majibu yasiyo na adabu. Unajua huyo mtu ana maradhi ya nafsi. Muangalie Kaini. Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Unajua Kaini alijibu nini? Alisema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Hivi wewe unamjibuje Mungu? Mungu ambaye ndio anakupa pumzi, anaweza akakufuta ndani ya dakika moja, akakufuta ndani ya dakika moja. Unamjibuje jibu lililokosa adabu namna hii, kwamba kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ukiona majibu ya namna hiyo, mtu yoyote anakujibu namna hiyo, ujue tayari ni dalili kwamba ana maradhi ya nafsi, ana akili yake imetibuka kule ndani. Majibu ya ujeuri ujeuri tu ya hovyo hovyo namna hiyo. Wewe muangalie tu unapojua tu kwamba huyu mtu ni mgonjwa, hayuko sawa. Hayuko sawa. Iwe kanisani, iwe nyumbani, iwe wapi, huyo mtu ni mgonjwa. Lakini ya tisa ni lonely, upweke. Hutaki watu, hutaki watu. Ukimwona tu kakaa peke yake, wewe una shida gani wewe? Kakaa tu mwenyewe mwenyewe namna hii, kajitenga tenga tu namna hii, kajitenga tenga. Anaogopa watu, anaogopa kuumizwa, anaogopa wengine kwamba nikaa na watu wataniumiza bwana, watasema sijui nini, watasema. Sasa wewe utakaa mwenyewe mwenyewe, maana yake nini? Mtu wa namna hiyo ujue huyo ana maradhi ya nafsi, anahitaji uponyaji. Anahitaji uponyaji. Ukiona mtu mpweke mpweke tu, huna sababu ya kukaa mpweke. Kwa nini ukae mpweke mpweke? Kwa nini ukae mpweke mpweke? Eti unaogopa kuumizwa.
Tangulia mbinguni, mwambie Baba, ninaomba nichukue nije mbinguni. Lakini hapa duniani, hapa utaumizwa, utapona. Utaumizwa, utapona. Utaumizwa, ndio maisha yetu, tunaumizwa tunapona. Unaomba toba, unaambia ndugu yangu nisamee, nilikuumiza sijajua, lakini ndio tunakwenda hivyo. Lakini ukikataa kuumizwa, huwezi ukajitenga hapo. Mwambie Baba kama alivyosema nani? Yona nani anasema na Elia, nichukue roho yangu sasa niondoke mimi, nimeshindwa kukaa hapa, nichukue. Safiri, endelea, nenda huko juu. Hapa waachie watu wenye stamina. Wamekaa na mzee Denyeka, wameumizana, akamwambia mzee Denyeka, mimi ni mchungaji wako, nilikuumiza lakini sikujua, nisamee. Mbia basi baba, yamekwisha. Kesho mzee Denyeka kaniumiza, na kwenda naambia mzee Denyeka, mimi ni mchungaji wako lakini hapo ulinikanyaga kidogo. Ah, babangu, sikujua, nisamee. Tunakwenda, ndio maisha. Unajua hawa watu wana afya kwenye nafsi zao. Lakini baba akaniumiza, sasa unakwenda kanisani uji. Wewe ni mgonjwa wa nafsi. Ni mgonjwa wa nafsi. Ni mgonjwa wa nafsi, unahitaji uponyaji kabisa. Ya ngapi tunakwenda? Ya 11. Kuna mtu anapona katika hizo. Unaona hizo dalili kwenye maisha yako? Hizo dalili ziko zinaonekana kwenye maisha yako. Ya 10, tunakwenda ya 10. Ya 10 ni defensive mechanism, ile hali ya kujitetea tetea, ya kujilinda. Ni mtu wa kujitetea kwenye kila kosa. Ukiambiwa hivi, mimi sijafanya hivi, na unajua umefanya. Ukisema hivi, mnanionea tu, kila baya ni mimi tu. Kila sasa tusikwambie kwa sababu utasema tunakuonea, eh? Tusikwambie. Ukikosea tutakueleza, tutakueleza. Mwingine ndio analia kabisa kule kwenye ndoa, mume wake akimwambia, mimi tu, mimi ndio naonekana mbaya tu. Unaambia huyo mwanamke mwache alie, lakini mueleze, mueleze. Uponyaji uko kwenye kuelezwa. Utakosea, tutakueleza. Kama unahama kanisa hama, kama unaacha hiyo ndoa acha, kama unaondoka kwenye familia ondoka, lakini kukueleza, tutakueleza. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotaka uijue kweli upate kupona. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Unajijua wewe ni mzinzi, unaharibu ushuhuda. Tukikwambia mlango mweupe, wewe nenda tu. Tutakaa na watu ambao wako tayari kukosolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya 11 ni homa wakati wa mtihani. Homa wakati wa mtihani. Kuna mtu anashindwa kufanya mtihani kabisa. Mpaka yaani akishasikia tu mtihani namna hii, chali. Wanapepea, chali, wanapepea. Ujue ana maradhi ya uoga uliopitiliza ule. Jasho linatoka kwenye vidole namna hii. Watu wameshindwa kufanya mitihani. Shindwa kufanya mitihani. Ile ni dalili ya maradhi ya nafsi. Yule mtoto anatakiwa achukuliwe. Ndio maana tunatakiwa tuwakansel watoto wetu kabla ya mitihani, waone mtihani ni kitu cha kawaida, vinginevyo wanapata maradhi ya nafsi. Mtihani ukifika tu na ugonjwa unakuja. Au anasikia nini? Anasikia homa, kumbe kakumbuka nyumbani sana. Kwa hiyo anakuja tu. Ana akija nyumbani mkiongea ongea naye, mkafurahi furahi naye, anakuwa refreshed, anarudi zake shuleni, kama mwanangu pale. Yani kakumbuka kumbuka tu, kwa hiyo basi amekuwa disturbed huku, kwa hiyo kaja kacheza cheza na wazazi wake na nini, akili imetulia sasa hivi, anarudi zake mzima. Ni kawaida, ni kawaida. Lakini ungekuwa juu unasema wewe mtoto mvivu sana, umekimbia shule. Hapana, mtu ni huku ndani, ni huku, kuna namna alivyokuwa anajisikia. Nimezoea kukaa na hao wazee, sijawaona sasa muda mrefu. Kila nikigeuka huku ni makaratasi, nikigeuka huku ni dona, nikigeuka huku akaanza kujisikia mgonjwa sasa. Amekuja hata panado hajanywa. Huyo kesho anarudi zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni maradhi tu ya nafsi. Lazima tuelewe ndugu zangu, lazima tuelewe. Kila mtu kwa sababu ya dhambi ana personality problem. Maradhi ya nafsi, anaye maradhi ya nafsi. Na kila mtu ili aweze kuwa salama lazima ashughulike na maradhi haya, kuyadhibiti, kudhibiti ile misukumo, kufanya ile readjustment ya tension within personality. Ili uweze kudhibiti hiyo misukumo, jifunze kuwajibika. Ili uweze kudhibiti hiyo misukumo, zile dalili nishamaliza, nakupa mbinu sasa ya kuweza kudhibiti ile tension kule ndani. Jambo la kwanza, ili uweze kudhibiti ile tension, jambo la kwanza, jikubali ulivyo. Kwamba jikubali ulivyo. Individuate yourself. Kama umeshindwa, jikubali kwamba wewe ni mtu uliyeshindwa. Kwa hiyo unataka sasa upambane ili uweze.
Lakini sio umeshindwa alafu nataka kujiona kama hujashindwa. Kubali kwanza, hapa nimefeli, jikubali. And then kutoka pale anza kuona kushinda sasa, anza kuona kushinda. Kwa mfano nikutolee vizuri, upo chuoni, nyinyi mnaokwenda chuo na nyinyi mlio shuleni, sikilizeni kwa makini. Marafiki zako wote wana ma girlfriend na ma boyfriend. Wewe kwa sababu umekaa kwenye misingi ya Kikristo, hayo sio maisha yako. Maisha yako unajua ni ya utakatifu. Kwa hiyo unapoangalia wenzako unashindwa kujikubali wewe kwamba wewe maisha yako ni ya utakatifu. Kwa hiyo unafikiri kama vile wewe umekosea vile, ukiangalia kama mimi labda mimi ndo nimekosea, kama wenzangu wote wana maboyfriend na hivi mimi niko sawa sawa kweli? Unajua mimi niko sawa sawa. Nataka nikwambie hujakosea. Hivyo ndivyo ulivyo na Mungu ndiye alivyokutengeneza, wala hujakosea. Vinginevyo ukitaka kuwa sio wewe, utaanza kutafuta girlfriend au boyfriend. Manake pale unatoka kwenye kuwa wewe unakwenda kwenye hali ya kutokuwa wewe. Una develop tabia ambazo hazikuwa za kwako. Ndio maana anasema alikuwa mtoto mzuri, alipokwenda chuoni tu ndipo alipoanza kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu alikoma kuwa yeye, akatafuta kuwa mtu mwingine. Kwa hiyo alikuwa chuoni akiishi maisha ya watu wengine, lakini sio ya kwake ambayo Mungu alimtengeneza tangu awali. Glory be to God. Jikubali kwamba wewe umeokoka, wewe ni mcha Mungu, watu wakucheke, watu wakuone watakavyosema, jione hivyo, jitambue hivyo, simama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Umedhamiria kufanya jambo halikufanikiwa, limefeli, umeshindwa. Jikubali kuwa umeshindwa. Usipokubali utalazimisha kuwa hujashindwa wakati umeshindwa. Haiwezekani. Lakini jambo la pili, zingatia namna unavyotafsiri mambo. Zingatia namna unavyotafsiri mambo. Unavyotafsiri mambo, unavyotafsiri hali. Uwe na right attitude. Right attitude. Tafsiri inakupa, unajua tafsiri ndio inakupa reaction. Kwa mfano ukiangalia kwenye Mithali sura ya 22 mstari wa 3, anasema mwenye busara anayaona mabaya anayakimbia, lakini mjinga anakwenda tu, anakwenda na hayo mabaya yanamuumiza. Kwa nini mwenye busara anayaona mabaya na kujificha? Kwa sababu ameweza kutafsiri kwamba haya ni mabaya, ndio maana akajificha. Lakini mjinga anashindwa kuwa na tafsiri sahihi kwamba haya ni mabaya, kwa hiyo hana tafsiri, hawezi kuona hiyo hali akaelewa. Kwa hiyo kuwa na right attitude. Yusufu alipoweza kutafsiri vitendo vya ndugu zake kwamba ni vitendo vibaya, hakuweka chuki moyoni, hakuweka uchungu moyoni, kwa sababu alitafsiri akajua vitendo hivi ni vibaya na siwezi kuwawekea chuki hawa, akapona kwenye nafsi yake. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, mtambue Roho Mtakatifu, kwa sababu anasema kwenye ile Wagalatia 5 mstari wa 22, anasema tunda la Roho ni hili. Anaeleza upendo sijui nini na nini, alafu anasema self control, maana yake controlling yourself. Hakuna namna unavyoweza kujicontrol, kujitawala, isipokuwa umempa Roho Mtakatifu nafasi. Yeye ndio anayekupa tunda la kujitawala, hasira zako, tamaa zako, appetite zako. Roho Mtakatifu ndio anakupa uwezo wa kujicontrol, controlling yourself. Lakini jambo la nne, be responsible, wajibika. Wajibika kwa makosa yako mwenyewe, kwa hali yako mwenyewe, wajibika. Kaini alikataa kuwajibika juu ya makosa yake mwenyewe, alikataa kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapokwenda kumalizia nikwambie hivi, unaposhindwa kujitawala, wanasaikolojia wanasema wewe umekosa afya ya akili, una tatizo la kinafsi. Tuko pamoja? Hii conclusion yangu ni muhimu sana, hii ni muhimu sana. Namaliza. Tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu kulikuwa na kongamano kule mjini la kitaifa.
Wizara ya Afya waliandaa kongamano kuhusu afya ya akili, mambo ya nafsi haya na wao waliandaa kwa jinsi yao ya kisiasa, kwa jinsi yao ya kiserikali, kongamano kuhusu afya ya akili, sisi tunaita nafsi. Na walisema hivi, kauli mbiu yao, nisikize kwa makini, mwe mnafuatilia mambo haya ya kitaifa haya, yana umuhimu mkubwa. Wanasema hakuna afya kama hakuna afya ya akili. Hakuna afya kama hakuna afya ya akili. Nilikwambia siku ile, ukinunanuna na kukasirika kasirika tu, ile ni tatizo la kinafsi, litakuletea shida kwenye nini? Kwenye mwili. Wao hawako rohoni, lakini wanaungana na somo letu hili kwamba hakuna afya kama hakuna afya ya nafsi. Ndio maana yake, hakuna afya kama hakuna afya ya akili. No health without mental health. Sasa nilimsikia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge kamati ya kudumu ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii alikiri kwamba tatizo hili la kinafsi au la kiakili, matatizo ya kiakili ni kubwa mno, na inabidi kwamba kama ikibidi kubadilisha sheria au sera wafanye hivyo ili kukabili haya maradhi. Na hii ikanipa kuona kwamba kumbe somo letu ni somo la wakati. Mungu ameona shida ambayo inawapata watu wake. Na unapomwangalia kwa mfano sasa, kama nilivyokuambia, unapomwangalia Kaini na ukarelate na mambo haya, unaweza ukaona kabisa kwamba shida ya Kaini ilikuwa ni tatizo la akili, ni tatizo la kinafsi. Nini nataka kukwambia? Ninachotaka nikwambie ni kwamba uhalifu wowote chanzo chake ni maradhi ya kwenye akili. Chanzo chake ni maradhi ya kinafsi. Kaini asingefanya uhalifu wa kumuua ndugu yake kama angekuwa na mental health, kama angekuwa na utulivu wa akili, kama angekuwa hana psychological problem, kama angekuwa hana madhara ya kinafsi. Na ndio maana Mungu akamwambia hivi, Kaini, ukitenda vyema hutapata kibali. Angalia, dhambi iko mlangoni. Anaposema dhambi iko mlangoni, maana yake nini? Maana yake anasema shetani yuko anataka kucheza na akili yako, aondoe uwezo wako kujitawala kwenye akili, kwenye nafsi. Akiondoa uwezo wako wa kujitawala kwenye akili na kwenye nafsi yako, maana yake huwezi kutenda vema, lazima utavuruga, lazima utaharibu. Na ndicho kilichotokea, na ndicho kilichotokea. Kaini akashindwa kujiangalia yeye atende vipi, akaenda kumuua ndugu yake. Nikawa na tafakari sana, nasema hivi leo ni viongozi wangapi wa kisiasa na kiserikali ambao wana maradhi ya kinafsi kama Kaini, wana maradhi ya kiakili, wana psychological problem. Kama ni waziri, akimwangalia waziri mdogo anafanya vizuri, anasema wewe unataka kunioutshine. Anahakikisha anamtengenezea skendo, anahakikisha anamtengenezea labda sijui mauaji au nini. Unakuta kama tukiwa namna hiyo, taifa letu litaendelea vipi? Kama tunawaua wale ambao wanafanya vizuri kuliko sisi kwa sababu ya maradhi ya kinafsi, taifa letu litaendeleaje? Kama wachungaji viongozi wanawaua wachungaji wasaidizi kihuduma na kuwa frustrate kabisa kwa sababu tu wanafanya vizuri, kanisa litaendeleaje? Kwa hiyo unaweza ukaona madhara ya maradhi ya kinafsi, maradhi ya kiakili, yana madhara makubwa kwenye taifa na kwenye jamii. Yanasababisha hata kuyumbisha uchumi wa nchi, uchumi wa nchi au uchumi wa kanisa, kwa sababu wale wanaofanya vizuri wote mnawengua, mnawatoa kwa sababu tu wamefanya vema kuliko ninyi. Mungu anasema, kwani wewe waziri mkubwa ukifanya vema wananchi hawatakupenda? Kama wewe sijui kiongozi wa serikali gani ya mtaa sijui wapi, ukifanya vema wananchi hawatakupenda. Kwa nini uende ukamuloge mwenzio? Kwa nini uende ukamuue mwenzio? Tenda vema na wananchi wako watakupenda. Tenda vema na serikali yako itakuwa tu vizuri. Vinginevyo
Sababisha madhara, maradhi ya kinafsi. Utawachukia wanaofanya vizuri, utaanza kuwaangamiza. Nani atakayeendeleza nchi yetu? Nani atakayeendeleza kanisa la Mungu kama tunawaua wale wazuri, kama tunawafrustrate wale walio wazuri? Haiwezekani. Nikawa naangalia tatizo la Panya Road. Tatizo la Panya Road is very psychological. Very psychological. Nikurudishe kidogo napo conclude. Kumbuka kwenye nini? Kwenye id kunakuwa na nini? Taarifa mbaya na nzuri. Kwenye nchi hii alishatokea kiongozi aliyekuwa amesema kwa nguvu zote, Watanzania tumeibiwa sana sisi, Watanzania tumepigwa vya kutosha, Watanzania tumedhulumiwa, mimi najua siri zote za nchi alisema kwa nguvu zote. Yale maneno usifikiri yametoka kwa Watanzania, yamekwenda kwenye nini? Yamekwenda kwenye nini? Yamekwenda kwenye id yako. Hata ukiwaona Watanzania wamekaa kaa hivi usifikiri yani yale maneno tena yalisemwa na kiongozi, yapo yamekaa huko. Kwa hiyo leo hii Watanzania wakipita kwenye hali ngumu kidogo tu, ya zile taarifa zinarudi, zinaambia mnapitia hali ngumu kwa sababu kuna watu wanawapiga, kuna watu hawatendi vema mahali, kuna watu wanawachezea, kuna watu wanawafanya hivi. Kwa hiyo zile zikija namna hii, zile taarifa zikija namna hii, milipuko sasa inaanza, misukumo inaanza. Kwa nini tunadhulumiwa? Kwa nini kuna watu wanaiba, sisi tunapata shida? Ndio unashangaa watu wanachukua mapanga wanaenda kukata watu huko mtaani. Ndio maana nasema hivi, tunashukuru jeshi la polisi kwa jitihada zake za kukamata na nini, lakini tatizo hili haliwezi kumalizwa kwa mtutu wa bunduki peke yake, haiwezekani. This is very psychological. Lazima wanaotutawala waangalie wapi hawatendi vema, kama Mungu alivyomwambia Kaini, ukitenda vema mambo yatakuwa peace. Tendeni vema wachungaji kwenye nafasi zenu, viongozi wa kisiasa tendeni vema, tendeni vema. Hii Panya Road hatutaiona. Kwa nini tunaiona? It's a psychological problem. Kuna mataarifa mengi yanakuja yanawafanya watu waende wakafanye uhalifu. Ndio maana nimesema kila uhalifu ni kwa sababu ya kukosa afya ya akili. Chanzo chake ni kukosa afya ya akili. Kwa nini mtu anakosa afya ya akili? Kuna taarifa zimehifadhiwa, zikija wakati wa matatizo ndio zinamtuma aende akauwe mtu, aende akafanya nini, akafanya nini. Kwa sababu anafikiria kwa nini wengine huko wanachukua, mimi nateseka. Kwa nini hata kama wakati mwingine hawachukui, lakini taarifa alizokwisha kupewa hazijaondoka zile. Ndio maana nikiungana na huyu kiongozi wa bunge huyu, nimwambie tu kwamba yani haya mambo wangeungana na wachungaji ili kuwafanyia Watanzania counseling ili tuwe na nini? Tuwe na afya ya akili, kwa sababu serikali peke yake haiwezi jambo hili, haiwezi. Vinginevyo tutaona Panya Road wakikaa wanakuja kuibuka tena, wanakuja, yani inakuwa kama tukio limetulia hivi, lakini baadaye wanakuja. Kwa nini? It's a psychological problem. Wanahitaji Watanzania hawa kushughulikiwa akili zao, wapate kupona kwenye nafsi. Wewe muangalie hata mtu kwenye ndoa unaweza kusema huyu mama vipi? Sio mama vipi? Mama ana maumivu kwenye nafsi, kuna mataarifa yanakuja, ndio maana anaweza kulipuka. Unashangaa kalipua nyumba moto, anasema afadhali tufe tu, yaani anajitoa mwanga. Kwa nini? Akili haijatulia. Leo nataka kusema namna hii, yupo aliyeweza kutuliza bahari, anaitwa Yesu Kristo. Yupo anayeweza kutuliza akili zetu, anayeweza kuponya psychological diseases, anaweza kuponya maradhi ya nafsi na tukajikuta kwamba tuko wazima, ili ndoa zetu zipone, ujana wako upone, serikali yetu ipone, taifa letu lipone. Lazima tuwe na akili zilizotulia. Nani anayeweza kuponya maradhi ya akili? Nikawa najiuliza sana, hivi waziri anaweza akatoka aseme najisikia na maradhi ya akili, ngoja niende kwa daktari akanitibie? Unafikiri waziri anaweza kufanya namna hii? Au mtu mkubwa serikalini? Lakini waziri anaweza kwenda kwa mchungaji akamwambia mchungaji, nina matatizo kule kazini,
Na mchungaji akamfanyia counseling na akapona, akaenda kuongoza serikali vizuri. Glory be to God. Ndio maana nawaambia watu wa Wizara ya Afya, mambo haya wawekeze kwa wachungaji, wawapeleke wachungaji kwenye clinical counseling, kwa sababu wachungaji ndio wanakusanya makundi mengi ya watu. Waziri, diwani anaweza akaogopa kwenda kwa daktari, lakini hawezi kuogopa kwenda kwa mchungaji wake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Yes, waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa mbele. Wimbo mmoja wa kumwabudu Mungu aliye hai. Twende tukamalize ibada yetu. Kumbuka mambo haya unapaswa kumwomba Roho Mtakatifu na kuyaweka kwenye matendo, na kuyaweka kwenye matendo, na kuyaweka kwenye matendo. Mwambie Roho Mtakatifu, gusa eneo langu la kumbukumbu, gusa ego yangu, gusa super ego yangu, nitengeneze e Bwana, ili niweze kuwa na uwezo wa kujitawala, ili niweze kuwa mtawala mzuri kwenye ndoa yangu, niweze kuwa mtawala mzuri kule serikalini, niweze kuwa mtawala mzuri kwenye kanisa langu. Oh, nahitaji kupona akili yangu, nahitaji kupona maradhi ya nafsi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.